Naam, karibu msikilizaji wa tanganyikafm kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kuwa mzima wa afya na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari za siku ya leo. Mimi ni Omari Makelele Ozil. Katika taarifa zetu za habari leo, tuanzie huko katika mji wa Uvira. Ni kwamba hali ya usalama imeripotiwa kuzorota zaidi usiku wa siku ya tatu ya wiki tunayo, baada ya milio ya risasi kusikika tofauti na kawaida yake, ambako kwa sasa ni watu wawili ndio wameuliwa kwa kupigwa risasi na mwingine mmoja kujeruhiwa vikali. Kwa jambo hilo, Notable Andre Bedunia amekemea vikali kitendo hicho. Taarifa tunazo ni kwamba milio ya risasi iliyosikika imepelekea raia kulala katika wasiwasi, hasa pale ambapo karibu kila kona ya mji wa Uvira masasi yamesikika. Andre Bedunia Mashaka amehakikisha pia habari hii na kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa.
Bon, ilikuwa jana à partir ya 19h50 minutes, jana le 12 ya Novembre, à partir ya hiyo ma 19h50 minutes tulisikia masasi, watu wakaniita kunaambia kuna masasi nalia upande wa Katedral na mengine tunaisikia upande wa Prison Centrale. Nikasema okay, acha tufuatilie. Nikaita komanda vile hakudécrocher téléphone, mekakia kuniita akanambia no, nafuatilia kwanza masasi yanalia upande wa Katedral. Kidogo wakaniambia no, masasi nalia ngambo ya Avenue Mapinduzi. Avenue Mapinduzi njoo avenue ya zawadi ya rais. Pengine akaniambia hapana, inalia tena kumonima ya mingi sana. Nikauliza kisa ni nini? Leta niko nauliza kisa ni nini, mtu mwingine ananiita ananiambia hapo nakuwa ma 20h, 20h05, 20h10 minutes. Ananiita ananiambia no, na huku ngambo ya Nyamianda karibu na Estagrico masasi iko mingi. Ah, nikasema maintenant ça devient compliqué. Kidogo wananiita ananiambia no, Kakombe masasi nalia. Donc c'était vraiment presque mu commune yote mbili ya nani ya vile ya Uvira, même mu commune ya tatu ya Kavimvira masasi lilia upande wa Kilomoni, inawezekana walikuwa na winda kiboko na vingine. Mais au finish bakia kutuambia kwamba kulikuwa tatizo entre wenyewe banabeba silaha kama ni bazalendo entre ebo, mpaka sasa hivi hatujajua parce que masasi lilia vraiment mingi au fait, na ilikuwa usiku, wakati ya kusema kuvérifier ilikuwa nguvu sana. Na tulikia kuona maintenant wananiita ananiambia no, hapa kushanguka watu, mtu mwana kufa, mtu mwana kufa. Nikaita komanda vile akanambia effectivement nishafika kurudie nakutana kuko deux morts. Nikasema basi maneno hii.
Hata hivyo, Andre Bedunia Mashaka amelaumu kuzembea kwa serikali kwa kuto kuweka mkazo juu ya kufahamu nani mzalendo na nani siye mzalendo.
Alors le fait que mungini muko mabunduki ya mingi, hiyo haiwezi kosa. Mabunduki iko mingi incontrôlé kabisa. FARDC kuna bunduki, les vrais wazalendo biko na bunduki, mais aussi les faux wazalendo bako na bunduki. Ni vigumu kujua nani alipiga nani hakupiga, mais ile ndio situation ambayo ilifanyika mu ville ya Uvira jana le 12 novembre. Donc tulikuwa déjà na deux morts yenye iko ku morgue na blessé umoya, na kuna watu walikuwa interpellé ku bureau de mu cadre ya renseignement bande ba fournir ma information gisi baliona na waza on pourra revenir kuambia watu nini ilifanyika mu ville ya Uvira, mais ndio situation ilikuwa jana usiku. Ndio maana comme notable wa province ya Sud Kivu niko naambia watu bajikinge vraiment, bajikinge. Nishafanya maproposition za mingi ku serikali ya Congo à travers ba autorité benye biko hapa localement na gouverneur de province, kumwambia koma banaweza kufanya juu ya kutusaidia kucontenir hii situation ya circulation d'armes, juu ya kutusaidia koma kumaîtriser banani biko na bunduki na banani habana bunduki. Ben, nous ne sommes pas écoutés. On n'a pas de choix. Kazi yetu ni kuendelea kudénoncer, kazi yetu ni kuendelea kuwaonesha que non, tuko na besoin ya amani, bile biko na besoin ya kupigana baende ku front, baende bapigane. Mais mu ville ya Uvira hamuna adui mwenyewe batakia kupigana naye. Donc tunapenda bafanye maenquête, bale benye balikuwa interpellé kama batabakuta bana habako inculpé babaachilie, na kama batakuta kwa yuko inculpé basi barépondre kuma acte yao. Ça veut dire que sai tuko na deux corps ku morgue na tuko na blessé umoya benye balikuwa mwa ile situation ambayo ilifanyika jana. Nitainterpeller conscience ya ba jeune kuepuka kutembea usiku sana na kwenda madébit de boisson parce que watu wanakunywa pombe mabusiku alors que banayua kwamba silaha ziko nyingi sana mikono ya watu na benye hatumaîtriser na benye hatujui. Ndio situation ambayo ilifanyika Uvira jana ile.
Kule katika kijiji cha Misisi tarafani Fizi ni kwamba mtu mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi naye mzalendo siku ya tatu ya wiki tunayo ya tariki 12 Novemba 2025 katika kijiji cha Misisi, sekta ya Nganja, tarafani Fizi. Akizungumza nasi, kiongozi wa kijiji hicho cha Misisi Bwana Masaba Monga Frankle ameanza kwanza kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa, huku akiomba kwa viongozi wa makundi ya wazalendo kwa kuwa naangalia wanaofaa kuwapa silaha. Huyo hapa anaeleza.
Ndiyo, huko jana alipigwa risasi kwa bahati mbaya jana na saa 12, jina yake Kaluta Bwanzu. Yake yeye alikuwa loteriste, alikuwa kule Ndembe anaenda uza majiwe. Sasa kuna watu wenyewe walikuwa na Diana pale, wakashindana kuelewana, wakaenda ita wazalendo. Sasa wazalendo walikuwa sasa, kuko mmoja mwenye alikuwa angali dogo, alikuwa na miaka 15, ile kufinya bunduki risasi ikachomoka ikampata ule jamaa mbavu, ikafika mpaka na kuroho. Ile ça fait partie vraiment ya sécurité parce que il fallait aussi wazalendo walikuwa wanaangalia watu wenyewe wanaweza kuwa na recruter, kama wana recruter watu wenyewe hayo kutingisha hata masilaha, inakuwa ya sécurité kwa sisi raia. Ndio wazalendo wangali na mimi ndio tulikuwa na yeye porte parole d'Alto ongea naye na wakasema kila mwenyewe alifanya vile malgré ilikuwa kwenye accident, balienda naye Uvira leo. Tunaweza tukaombe tu kwa wa autorité na government yetu tusaidie par rapport ya hii dossier ndio avec hii mabunduki yenyewe mingi huku raia inateseka bwana. Ni raia wa huku ni Mbembe Mlala malgré kwa naishi Kalemie, najua maiti tulibeba Kalemie jana maine ikafika leo asubuhi. Kichoke ma ngatira ndio walizimisha tu kumuhonorer na kuréclamer madroits zao en tant que wa mais sécurité iko sawa. Mamesures zipo par rapport ya ile réunion yenyewe kiongozi wa tarafa alifanya hapa, ndio tuko nachunga maapplicabilité yayo peut-être inaweza ikasaidia. Ndio wazalendo wako masisi yenyewe mbili sisi yenyewe yote wazalendo wako hapo. Tuko nachunga par rapport ya hiyo mesure ilifanya, ndio viongozi wa wazalendo walienda leo Uvira, wachunga tuangalie wenyewe wakubwa wataamua.
Na kule katika tarafa la Mwenga ni kwamba muungano wa mashirika ya kiraia tarafani Mwenga jimboni Kivu Kusini yameunga mkono hatua iliyochukuliwa na shirika la waendesha pikipiki wa maeneo hayo ya kufanya mgomo wa kuomba kwa makampuni ya Wachina kukarabati eneo zilizoharibika. Wito huo umetolewa kisha maeneo mengi ya barabara namba 2 ya taifa kuharibika, ambako inapelekea kuzorota kwa usafiri na mahitaji mengi ya muhimu kupanda bei.
Sisi kongamano la shirika la raia mtaani Mwenga tumeunga mkono shirika za watembezaji magari Mkongo kulingana na kuharibika zaidi ya barabara yetu namba 2 ndani ya mtaa yetu, hasa zaidi kuanzia Mwenga hadi Kitutu. Hakuna anayeweza kusema hajui shida ya barabara hiyo ambayo kwa sasa hairahisishe magari kufikisha vifaa na mahitaji ya watu mahali walipo. Mara vyakula vinaharibika njiani wala hailete tena faida kwa wenyeji. Vifo vimeanza jitokeza na magonjwa mbalimbali kwa wanaoshiriki barabara hiyo. Ndiyo maana tunatoa mwaliko kwa uongozi wa jimbo yetu la Kivu ya Kusini, hata wakiwa mbali nasi, ili waweze kushurutisha kampuni za hawa wa China kufuatana na vyombo walivyo navyo ndani ya eneo hili, makusudi wakarabati hizi shimo ambazo zinatatiza kwenye barabara, tukitaja Kibumba, Kibanda na eneo nyingine zenye kuharibika zaidi. Tunamwangia maua shirika hii ya ATDCO yenye kujihusisha na kutengeneza mifereji, ingawaje hali mbaya ya barabara siku baada ya siku.
Na katika mji wa Baraka ni kwamba shirika la raia mjini Baraka limetaja bado linaendelea kufuatilia masuala ya viwanja vya umma vilivyouzwa kinyume cha taratibu kwa makundi ya kibinafsi. Limeyasema hayo siku ya 4 ya wiki tunayo. Katika mazungumzo nasi, Albert Tundamaisha, kiongozi wa shirika la raia mjini Baraka, amesema kuwa kwa sasa wamekuwa katika hatua ingine kisha kikao kilichoitishwa na meya wa mji wa Baraka kwa ajili ya swala hilo. Albert Etonda Maisha aeleza yafuatayo.
Kweli tulikuwa na pangilia kuambia raia kila ambacho tuko nafuatilia. Raia ndio ilikia kudénoncer wakati wanakutana mabornes iko pale ku tribunal, wakati wanaona UDPS wanaenda kufa lancement pale ya kuposer pierre ya kwanza pale.
Na sisi tukaomba tuanze kufuatilia. Meya wa jiji amefanya kikao ya maservise yote, imeonekana kwamba kihalali CADECO ni société sawasawa na Regideso, sawasawa na SNL, hawana haki ya kupewa au kuuzishiwa eneo ya leta, kwa sababu kuuzishiwa na kupewa, jua hakuna dokimata ambayo tuliona ya huo kupewa ama ya kuuzishiwa, yani viko mugiza, na ndio maana tuko nasema hawana haki ya kupewa eneo ya leta au kuuzishiwa eneo ya leta. Eneo ya leta saa hii ukamate pale ku tribunal uende patia Albert kama mimi, uende nipatia pale ku parquet, hapana, habiwezekani tena. Chose grave ni eneo ambazo uko déjà zimoya trace za kuonesha hapa ni eneo ya leta. Pale kuko tribunal ya secteur iko pale, inajulikana hapa ni eneo ya tribunal. Kesho kukikuya tribunal ya grande instance itajengwa, itatiliwa pale, banaenda patia UDPS pale ku parquet, pale kuko bureau ya parquet, auditorat ishajenga pale, commerce extérieur inajenga. Ni eneo ambayo ziko wazi, ziko na matrace zote za kuonesha kwamba ni eneo ya leta, habiko hata ya kufichama nabu siku na mchana. Na ile maeneo ni maeneo wanaisema mfrançais le domaine public de l'État, haziko domaine privé de l'État. Kama wangewapatia ifale wafate processus ya itoke mu domaine public de l'État yende mu domaine privé de l'État, njo ile kusema désaffectation ya domaine public. Na ile yote tuliongea mkikao, ikaonekana kwamba wakufanya vile, na ndio kwa sababu mkikao tuliomba vitengo husika na udongo, habitat, urbanisme, cadastre, maire de la ville, mapema sana waretire ile madokima zote ambazo wamepatia CADECO na UDPS.
Mwishowe, Albert Tunda Maisha amewataka raia kuendelea kuwawekea matumaini kwa ajili ya utetezi.
Na hiyo tumepana kabisa muda mchache, na inaomba watupublie na watuambie kwamba tayari wameretirer, na ile mabornes zimwe ambazo zinabakia pale ku tribunal, zile ambazo zinafichama kule nyuma, waende kuzitoa wao wenyewe. Ndio ile ambayo tuelewana, na tunawazia kwamba itakuwa leçon kubwa ya viongozi kutokuwa na kamata vitu rejareja, kuko vitu ambavyo haipashi kuguswa, na ukivigusa hakikisha unaheshimia sheria. Kasho la polisi na yala na watu parquet nafunga watu kwa juu ya nini? Kwa sababu wako naenda kinyume ya sheria kitu fulani. Kwa nini basi viongozi wakuwe naingia matope kwa kuvunja sheria? Haiko mambo ambayo tunaweza yani hatuna kazi ya kukua shirika raia. Tuko shirika raia ya kukua naangalia nini ambayo kindika vizuri na nini ambacho kinaendeka vizuri. Ujumbe wa mwisho kwamba raia wayue na viongozi wayue kwamba walégislateur ni watu ambao wako na akili sana. Wakati walitenganisha zile pouvoir tatu ambazo ziko pouvoir wa rafiki, pouvoir judiciaire, législative na exécutif. Huku pembeni sasa wakakia kuongeza ingine quatrième pouvoir, njoo hii yetu sie ya kuangalia kila ambacho zile pouvoir tatu bako nafanya abiko naendeka vizuri. Njoo sisi na tuko na haki ya kukuwa nasema kila ambacho akiendeki, na hatuko nasema hapa kama individu, tuko nasema hapa kama vile neno ya waraia, shirika la raia. Tunasema par rapport ya mairie Baraka kuhusu manyanga fulani, vitengo vyote ambavyo vinahusika na udongo vilivyoingiza mguu mwa hii manyanga, ndio ambayo tuko nasema, na nawazia ile inapatia watu leçon na itakuwa inatusaidia tufanye kazi yetu kama vile quatrième pouvoir, kwa kukuwa naangalia ile trois pouvoir ambazo walégislateur waliwahi kuwazia mapema, na ile inawazia raia watie confiance, na hakuna eneo pale ambayo CADECO itajenga na hakuna eneo UDPS pale itajenga, havitawezekana. Ile ndio tungependa kuambia raia.
Tumalizie na habari za Kinshasa ni kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeandaa mkutano wa 9 na mawaziri husika na madini kutoka nchi wanachama wa mkutano wa kimataifa kuhusu ukanda wa maziwa makuu. Mengi zaidi naye Safari Alimasidilwe.
Naam, mkutano huu unafanyika chini ya kauli mbiu kuimarisha amani ya usalama kwa ajili ya maendeleo endelevu katika ukanda wa maziwa makuu. Ulishuhudia uwepo wa ujumbe wa mawaziri, wataalamu wa kikanda, wawakilishi wa washirika wa kiufundi katika sekta ya madini. Akimwakilisha waziri mkuu, naibu waziri mkuu, waziri wa mambo ya ndani Jacquemain Shabani alisifu katika hotuba yake ya ufunguzi furaha kubwa ya DRC kuandaa kikao hiki na kukaribisha wajumbe kutoka nchi jirani. Alikumbusha kwamba mkutano huu unakuja katika hali ambapo eneo la maziwa makuu linaendelea kukabiliana na changamoto za kiusalama zinazohusiana na matumizi mabaya ya rasilimali za asili. Hotuba ya ufunguzi iliangazia mkanganyiko wa utajiri unaelezea eneo hilo, eneo lenye thamani kwa madini kama ete, tantali, tungusteni na dhahabu, lakini rasilimali hizo kwa upande mwingine zinaendelea kufadhili makundi yenye silaha na kuendeleza mizunguko ya vurugu. Utajiri unaotokana na rasilimali hizi unaendelea kufadhili shughuli nyingi za makundi yenye silaha na kuleta mahangaiko kwa raia wetu, Alilaani hayo mwakilishi wa serikali ya Kongo, akisisitiza umuhimu wa kuimarisha mifumo ya kikanda ya udhibiti na ufuatiliaji. Mikakati ya kikanda ya vyeti vya CIRGL inayoundwa ili kuhakikisha matumizi ya madini yanayohusika kwa uwajibikaji inapaswa, kwa mujibu wa maoni yake, kuimarishwa ili kupunguza biashara haramu na kuhakikisha kwamba faida za rasilimali za asili zinawafaidi moja kwa moja wanajamii wa maeneo husika. Mkutano wa mawaziri wa Kinshasa unajikita katika mwendelezo wa vikao vingi vya maandalizi, ikiwa ni pamoja na mkutano wa kamati ya ukaguzi ya CIRGL wa tarehe 31 Oktoba hadi 1 Novemba na mkutano wa kamati ya kikanda kuhusu kupambana matumizi mabaya rasilimali za asili ya tarehe 7 hadi 8 Novemba. Vikao hivi vimewezesha kutathmini maendeleo yaliyopatikana katika utekelezaji wa itifaki kuhusu kupambana matumizi haramu ya rasilimali za asili iliyosainiwa karibu miaka 19 iliyopita katika hali ya mkataba wa CIRGL. Japokuwa kuna maendeleo fulani, mamlaka za Kongo zimekubali kuwa eneo hilo halijafanikiwa kuondokana na tatizo la usalama linalohusiana na biashara haramu ya madini. Hivyo wanatoa mwito kwa ushirikiano wa kikanda ulioimarika na utekelezaji mkali wake ya kimataifa kuhusu rasilimali zao za asili kama ilivyoainishwa katika kifungu cha 4 cha itifaki hiyo. Mkutano huu wa 9 wa mawaziri wa CIRGL unawakilisha hatua muhimu kuelekea utawala wa madini ulio wazi na wa haki katika eneo ambalo mara nyingi linahusishwa na madini yenye mizozo. Ulianzishwa mwaka 2024, mkutano wa kimataifa kuhusu ukanda wa maziwa makuu unaojumuisha mataifa 12 ya Kiafrika ikiwemo Angola, Burundi, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Congo Brazzaville, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kenya, Uganda, Rwanda, Sudan, Sudan Kusini, Tanzania na Zambia. Lengo lake kuu ikiwa ni kukuza amani, usalama, utulivu na maendeleo endelevu katika eneo lililoathiriwa na miongo ya migogoro inahusishwa kwa kiasi kikubwa na matumizi ya rasilimali za asili.
Msikilizaji na mtazamaji, ni hapo ndipo naweka nukta taarifa zetu za habari za siku ya leo.